Mguso mdogo tu wa msichana mdogo ulitosha kumfanya CEO ambaye alikuwa amepooza kwa miaka 5 asimame kwa muujiza. Lakini sekunde iliyofuata msichana huyo akanyosha kidole chake kwa mke wa CEO na kumtuhumu kuwa ndiye aliyesababisha hali hiyo, akisema supu ya mitishamba aliyopika kwa mikono yake ilikuwa sumu ya kumuua. Ukweli ulikuwa kwamba msichana huyo hakuwa wa kawaida. Alikuwa ni mungu mdogo wa kasa kutoka mbinguni aliyeshushwa duniani kama adhabu ili atubu makosa yake, na angeweza kurudi mbinguni tu baada ya kukusanya matendo mema 99. Alikuwa akingoja fursa yake karibu na kisima cha kutakia matamanio, na siku hiyo CEO pamoja na mke wake walifika kuomba matamanio yao. Ingawa alikuwa amepooza kwa miaka 5, CEO hakuwa na chuki hata kidogo. Hakuomba kupona kwake, bali aliomba amani na usalama kwa watu wote, jambo lililogusa moyo wa msichana huyo mara moja. Akajua huyo ndiye mtu sahihi wa kumsaidia. Lakini hakutarajia kuwa mke wa CEO aliyekuwa pembeni alikuwa akitamka laana kwa siri, akiomba mume wake asipone kamwe. Msichana alihisi uovu huo mara moja na kaamua kumsaidia CEO. Akasogea mbele na kutumia nguvu zake za mbinguni kuondoa maumivu ya kifua na pumzi nzito aliyokuwa nayo kwa miaka mingi, na ghafla CEO akahisi nafuu kubwa na nguvu mpya mwilini mwake. Alipogundua kuwa hana makazi, alimchukua na kuamua kumlea. Walipofika nyumbani, msichana akatazama moyo mwema wa CEO pamoja na mama yake na kaamua kwa dhati kumponya kabisa. Akatumia nguvu zake tena, mwanga wa dhahabu ukaangaza na miguu ya CEO iliyokuwa imepooza kwa miaka mingi ikapata nguvu tena. Kwa msaada wa msichana huyo, CEO akashika kiti chake cha magurudumu na kwa kutetemeka akasimama. Familia nzima ikajaa furaha isipokuwa mke wake ambaye uso wake ukabadilika na kuwa wa giza. Muda mfupi baadaye akaleta bakuli la supu ya mitishamba, akijifanya kumjali na kumshauri asiwe na haraka ili asijiumize. CEO na mama yake wakaona hilo lina maana, lakini msichana mdogo alitambua mara moja kuwa supu hiyo ilikuwa imejaa nguvu za giza na sumu kali. Akasogea haraka na kusema wazi kuwa hiyo ni sumu. Watu wote wakashangaa kusikia hivyo, lakini mke wa CEO akaanza kujifanya mwathirika, akilia na kusema jinsi alivyomsaidia mume wake kwa miaka mingi. Wafanyikazi na mama wa CEO akamwamini na kumkemea msichana kwa kumtuhumu mtu asiye na hatia, lakini kwa kuwa hakuna aliyemwamini, msichana hakusita, akasukuma bakuli la supu moja kwa moja kuelekea kwa mke wa CEO mjamzito ili ukweli ujulikane. Na hapo ndipo siri kubwa ilipoanza kufichuka.